Yeah, welcome back to my YouTube channel. I'm your host Big J. And for our fans, I was away for a while sababu nilikuwa diagnosed na pneumonia and so far so good. As we go on, the content goes on. Burudani kwa wote. So manzee, unapata hii Kenya yetu ndo succeed, lazima uwe na moyo mgumu, bidii na ujanja kidogo. Unajua ni mbona nimesema hivyo? Unakumbuka stori ya Bungoma wa Goliath? Huyo jamaa alitoka Bungoma, all the way from Bungoma. Pale alikuwa anafanya kazi ya bodaboda akiingiza pesa yake daily, lakini akasema hapana, wacha niingie Nairobi, sababu Kanairo kila kitu iko na hii pesa hata napata hapa nyumbani, Kanairo nitapata mo kushinda hii. Lakini unajua Goliath wa Bungoma alitaka kutumia fame ya Bradleygenz, the tallest man in Kenya. Hasa wakati alisikia Bradleygenz amekuwa fame kupitia maandamano, akasema basi pia mimi nikifika Kanairo nitakuwa fame na pia nitapata ambassadorial roles, nianze kupromote bidhaa sawa. Lakini tukumbuke Bradley kitu ilifanya akakuwa fame ni maandamano, kwa sababu alispotiwa ile wakati wa maandamano, wakati polisi walikuwa wanarusha tear gas, wanashangaa huyu big giant mwenye anatembea ni nani? Haogopi. Badala ya kumrushia tear gas, sasa wacha tuende tupige naye picha. Wakaanza kupost naye, kupiga naye picha wakipost, kupiga naye picha wakipost, jamii ikampea fame. Na kitu alifanya the best kwa zote ni kukubali Director Trevor manage. Hiyo ndio kitu naweza sema tu alifikiria, kwa sababu hata mpaka saa hii penye Director Trevor amemweka jamaa amekuwa ni billionaire. Kila mtu anataka kumake naye content. Jamaa alitoka hapa akaenda Dubai. Ukali alikuwa na Zamzam Brothers, wale the best sellers in electronics in Dubai. Akakaa huko karibu mwezi mmoja, akaja akakutana Tenge Tenge, the best comedian in Uganda. Sasa juzi amekutanishwa na IShowSpeed, the best streamer in the world. Unaona kitu nasema, the best, wote ni the best. Hakuna mtu hapo ambaye ni upcoming, wote ni the best. Kazi ya Director Trevor. Sasa huyu Goliath wa Bungoma aliona, ndugu yangu amefaulu, sasa pia mimi wacha nijitume kupitia kwa process the same, pia nikuje nikuwe fame. Lakini cha kustajabisha, wakati alifika Kanairo, mtu wa kwanza kumkaribisha alikuwa Manzi wa Kibera. Wakakaa naye kule Kibra, akimwonyesha venye mtaa zinakaa, hata akipiga naye content. Dhamira Manzi wa Kibra ilikuwa mtumie kujimake fame, Badala msaidie, yeye alikuwa anamtumia ndiye akuwe more fame, sababu hata hiyo time alikuwa famous. Goliath wa Bungoma akaona, ah, hapana, lazima nijitume. Hii Kanairo nimekuja kutafuta, siwezi kaakaa tu hivi hivi ati natumiwa pia mimi nakubali, lazima nijitume. Sasa kitu the worst kwa maisha yake yenye ilifanyika ni wakati aliitwa Obinna TV show. Huyu jamaa venye aliitwa Obinna TV show alijua, ah, nisha make it. Akasema hapa nikipigwa tu interview moja nisha make it. Basi akaamua kwenda interview. Obinna na maswali, mbona umekuja Kanairo? Nimekuja kutafuta. Unadhani venye mwenzako ame perform best akatrend saini fame utakuwa kama yeye? Goliath wa Bungoma anasema pia mimi nimekuja kujaribu bahati yangu. Lakini cha kushangaza, badala Obinna amtie moyo, ampe ile ukakamavu, Obinna akamwambia, ah, buda, una chance Kanairo. Wewe kitu unaweza fanya ni urudi nyumbani ukalime, ufanye biashara zingine, urudi nyumbani. Jamaa akashangazwa, mbona mimi na sio wengine? Unajua Obinna number one alikuwa the best comedian akiwa Churchill, kwa sababu accent yake ya kupiga comedy ilikuwa ya Kinigeria, akasikika sana na akakubalika na watu, nayo ilimfanyika akawa fame kabisa. Huyo Obinna mmoja mwenye anamwambia aende nyumbani ni Obinna yule aliletwa kwa game na Churchill. Kama Churchill angekuwa na moyo kama Obinna, Obinna sasa tungekuwa tunamsikia. But sasa tunaongea kumchomea Obinna. Obinna number one rafiki yangu. Namba 2 mimi ni fan Obinna. Na ndio ujue Obinna pia ana roho safi. Roho safi kama pamba. Yeye alijitolea akamleta demu wa Facebook, akamleta Diaperman mwenye anafanya naye show, akamleta Mama County, alikuwa anajulikana kama Prophet Comedy, akajiita Mama County, akakuja akabadilisha Baba County, akamleta Katelo kwa show, akafanya kabuda ka trend. Hiyo ni pati yake, lakini story hiyo tutapiga siku ingine. Sasa hivi tuna dina Goliath wa Bungoma. Sasa bado Obinna kumwambia rudi nyumbani Goliath wa Bungoma, hapo ndo Goliath akajua kweli hii Kanairo maisha ni ngumu. But mimi kitu nakumbuka kwa ile show, kitu Goliath wa Bungoma alisema ni moja. Alisema, unajua Bradley ni kama mtoto wetu. Mimi kitu ningeomba tu ni watu wanikutanishe na huyu Bradley, hata tujuane, tusalimiane, Itakuwa the best. Hiyo message Bradley aliipata.
Lakini hakuna reaction zote alichukua, hakuna action zozote na steps zote alimake kukuja kukutana na Goliath wa Bungoma. Lakini unajua the reason why alifanya hivyo, wacha niwaambie the reason why alifanya hivyo, unajua ni kuprotect his brand. Angekuja meet Goliath wa Bungoma, brand yake ingeshuka, kwa sababu angekuwa Goliath wawili. Sababu ule ni Gen Z Goliath, eh? Na huyu ni Bungoma Goliath wa Bungoma. Sasa anapata angekuja kumchukua huyu wa meet, ile brand yake ingeshuka. Akasema hapana, siwezi kumeet, niko na desire ya kukumeet but sio saa hii. Pia alijua huyu jamaa ndiye amekuja Kanairo, nikimeet nitakuwa nimempea ile seme nini, njia fulani, nimemfungulia njia fulani sustainability. Nitakuwa nimempromote. Wakati mimi nimepitia maisha yote ya kuwa makanga nini, kuhustle Kanairo, yeye anataka kuja kula virahisi? Hapana, kila mtu ahustle kivyake, na unapatia yote ni na management. Sasa Goliath alikuja akasema, wa Kanairo kumekuwa kugumu, mimi sasa wacha nirudi nyumbani. Lakini sasa kuna muungwana mmoja, huyu muungwana anafaa apewe heshima zake. Kama sio muungwana, saa tungekuwa unasikia hata Goliath wa Bungoma saa yake sikika, ingekuwa story ya past, ingekuwa story ya old. Lakini sasa Patrick Kasoko akasema hapana, mbona mna mdowngrade Goliath wa Bungoma? Kila mtu anastahili. Kama huyu jamaa amekuja kutafuta, mbona nisimshike mkono? Kuna shida gani nikimshika? Wakati Gen Z Goliath ameshikwa na maGen Z akapromotiwa sana kula fiti. So pia mimi kama ka Patrick Kasoko, wacha nishike huyu nimweke kwa line, nijua ataperform ama ataperform. Patrick akaamua ajaribu bahati pia yeye, kwa mtu alikuwa amepoteza, alikuwa ashapoteza imani, akajua hapa hapa yenyewe imeshindikana. Step ya kwanza ka Patrick alifanya, alichukua huyu Goliath wa Bungoma akamfanya kuwa ambassador wa Kasoko, na wakaagree kila gari watakuwa wanauza above 3.5 million, nusu milioni inaendea Goliath wa Bungoma. Next step akaona, ah, huyu jamaa ananiingizia do, naweza fanya nini? Akaamua kumnunulia nduthi, akamnunulia nduthi ya 180,000. Hakuangalia ni loss gani anaenda, lakini aliangalia after all nita make profit kupitia huyu jamaa, na tena si ati na make awe fame, yeye ananimake kuwa fame. Sawa, mtu alikuja bila hope, sasa ashaanza kugeuzwa kuwa millionaire, new millionaire in town. Sasa imagine Goliath wa Bungoma angekufa roho, aseme yenyewe nimeshindwa, wacha nirudi home, angefeel aje? Sasa tena kitu cha kushangaza, wakati watu wanafikiria Patrick amemalizana na Goliath anamtumia, sasa alichukua steps zingine tena, akaamua mwenyewe atoke Kanairo, Waende na Goliath wa Bungoma hadi Bungoma. Sasa ameweka foundation ya 3 bedroom. Hiyo tunaongelea permanent house. Patrick Kasoko. Jamani, toka home kuja kuchange maisha Kanairo. Sasa amerudi home na sha change maisha tayari. Na hii yote inaletwa na muungwana Patrick Kasoko. So, wewe unajifunze kitu moja. Kwa kila vita tunapigana, si kila mtu anakutakia mazuri. Lazima ujitume. You have to struggle. Fight for your own life. Weka bidii. Wakisema inawezekana, useme inawezekana. Kama mimi nataka kuwapea tu mfano. Kuna msanii nimeimba kuishi nikiomba interview. Najaribu kila siku kumtext, nampigia, ananiambia Big J ngoja. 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 Sawa, ngoja ngoja, umiza matumbo.